Naambiwa ukimpenda Mungu utashishika amri zake.
Na kuzishika amri za Mungu. Maandiko yanasema mtu yeyote aliyetundikwa juu ya mti amefanya nini?
Amelaaniwa.
Na kama Yesu alilaaniwa, ameenda juu ya nini?
Ndio nakwambia siri ni kubwa.
Sasa siri inakujia wapi ni kubwa, na maandiko yako wazi, maandiko yako wazi, hatusiongeze wala tusipunguze.
Eh? Asante.
Ukiongezea, kwa sababu hakuna andiko hata moja ndani ya Biblia linasema Yesu alienda msalabani. Hakuna, hamna, hakuna. Kwa sababu kifo cha msalaba, hebu nikuoneshe 18:14 Yohana. Leo nakufundisha Biblia leo.
18:14, kitabu ni cha Yohana.
Leo nakufundisha Biblia. Aliyeleta kifo cha Yesu ni huyo, msikize.
Haya, Yohana 18:14.
Sikia maandiko kaka.
Inasema 18:14 inasema hivi: naye Kayafa
14 Yohana. Na sikia aliyeleta kifo cha Yesu, sikia.
naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi.
Ndio. Mpe kwanza maiki. Kayafa ni Mungu?
Hapana.
Sio Mungu.
Yeah.
Kwa hivyo Kayafa ndiye aliyewapa Wayahudi sheria ya kwamba Yesu afanye nini. Mtamalize sasa.
Inasema naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile sheria ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Ndio. Afe, mpe.
Anaye
Na naniletea sheria ya watu kufa.
Rudia tena, sijasikia.
Sasa ukiwa unasoma utasikia saa ngapi?
alikuwa ameenda shule kidogo.
Waona kama tunabahatisha kijana. Nimeenda viore ya Biblia, usinione hivyo. Nimeenda viore ya Biblia.
Alikuwa theology ya Biblia. Sasa wewe
Kwa hivyo kutwist maandiko na najua kuya twist. Usinione hivyo. Soma.
inasema naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri.
Mpe kwanza. Kayafa ni Mungu si Mungu?
Kayafa si Mungu.
Kwa hivyo Kayafa ndiye aliyepeana shauri ya mtu afanye nini?
Tundikwe
Juu ya nini?
juu ya mti.
Kwa hivyo kama Yesu atokana juu ya msalaba, si amri ya nani?
Ni amri ya Mungu, si amri ya mtu.
Kwa hivyo Kayafa ni Mungu.
Hapana. Lakini unajua Mungu anaweza fanya wewe.
Wewe usiingize Mungu pale haingii. Usiingize Mungu mahali haingii.
Usikasirike.
Mimi sijakasirika. Nakasirika kwa sababu unamuingiza Mungu pale haingii.
Bana, hiyo makasiriko isi.
Wewe, sijakasirika. Kwa sababu unataka kumuingiza Mungu mahali hawezi ingia, unataka ingie.
Okay, kulingana na wewe, ha?
Si kulingana na mimi, kulingana na maandiko nasema aliyetoa amri mtu afe ni nani?
Kayafa sio Mungu.
Sio nani? Na huyu Kayafa alikuwa anatumika kwa sababu gani? Luka 22:22:1. Sikia. Anzia 3.
Kitabu cha Luka 22:1 inasema
Sikia. Anzia 3.
22:3 Inasema shetani akamwingia Yuda.
Soma andiko. Mpe maiki. Shaitani mtu mzuri mbaya?
Shetani ni mbaya.
Amemwingia nani?
Amemwingia Yuda
Ili Yuda akafanye nini?
akamsaliti Yesu.
Kwa hivyo aliyemsaliti Yesu sio Yuda, ni nani?
Ni Yuda aliyemsaliti
Baada ya kuingiwa na nini?
baada ya kuingiwa na Ibilisi
Kwa hiyo Ibilisi ndio mwenye mpango wa kufanya nini?
wa kumsaliti Yesu.
Ili afanye nini?
Asante. Lakini
Si asanti, ili afanye nini? Nataka tumalize kitu mara moja jamani, ama sivyo? Kwa hivyo mpango wa kuuawa Yesu alieleza ni nani?
aliyeleta ni yeye mwenyewe, Yesu mwenyewe.
Nani? Wewe hapo umesema nani?
Eh?
Hapo umesema nani?
Nakwambia siri ni
Rudia, turudia maandiko. Wewe unasema namna gani kaka?
Inasema 3 inasema Luka 22:3 inasema hivi, shetani Ingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Ehe. Ehe.
Akaondoka akenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi watakavyomtia mkononi mwao.
Ehe. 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 Ili
Wakafurahi sana,
Ehe.
wakapata naye kumpa fedha.
Mpe maiki.
Anayo.
Mpe maiki. Mpango wa Mungu unapenda hongo?
Mpango wa Mungu hapana.
Hauna hongo. Kwa hivyo Yuda alipewa nini?
Pewa fedha.
Ili amsaliti nani?
Yesu.
Na mpango huo wote analeta ni nani?
Shetani.
Kwa hivyo mpango wa kuuawa Yesu ni nani?
Ni shetani.
Sio nani?
Kulingana na vile utaelewa.
Si kulingana vile naelewa, kulingana kwa mujibu wa maandiko.
Asante.
Kwani unaelewa maandiko namna gani wewe?
Mimi vile naelewa,
Hebu kaka enda pandile ule kijana. Nikianza kumtolea maandiko hapa atakimbia.
mimi siwezi kimbia, labda unirushe mawe.
Sheikh, nataka uje pande hii kwa sababu kijana anasema mimi na paniki sana. Wacha huyo kijana akusomee.
Sasa unajua, ndio maana unaona wengine wanaenda Sunday, wengine wanaenda Saturday, kulingana na vile mtu anaelewa.
Sijajua. Kumbe umeelewa. Kumbe unaelewa. Kwa hiyo kwa mpango wa Mungu kuuawa hapo, mpango wa Mungu hapo. Hebu nikuulize. Mpango wa Mungu katika sheria za Mungu, Mungu anasema usifanye nini?
Usiue.
Itakuwaje Mungu ageuke tena aseme aanze kusema ua?
Sawa, vile utaelewa ni sawa. Utaelewa.
Sheikh, tafadhali. Tafadhali. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bidawati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam. Aya, kaka, habari gani vile kwanza?
Nzuri yake.
Habari ya nyumbani, jamaa wa jambo.
Mimi mzima, nashukuru Mungu.
Asante sana. Mimi naitwa Abu kwa bahati nzuri, na wewe?
Mimi nashukuru, naitwa Boniface.
Okay, Boniface. Mimi ni Muislamu dini yangu. Wewe?
Mimi nashukuru Mungu, mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Tena
Asante. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Mungu anakupenda wewe. Mungu anasema tuzungumze. Baada ya kuzungumza kukiwa na tashwishi yoyote, tukichukue tukupeleke kwako nyumbani ukiwa salama. Kwa Qur'ani anasema hivyo. Umeelewa eh? Kwa sababu sisi Waislamu ni watu wazuri.
Si mbaya.
Usichukulie ukaona mtu ana tabia mbaya ukasema Uislamu ule. Uislamu unafundisha tabia nzuri. Umeelewa?
Yani mzuri.
Haya. Kaka, swali lako liko wapi?
Swali langu liko si ni mzuri pia nikiuliza ni kwamba naposoma kitabu ya Exodus chapter 20 verse 8.
Uliza kabisa. Ndio. Isomwe, mpatie asome. Kitabu cha Kutoka.
Chapter 20 verse 8.
Naam.
Nasema, ikumbukeni siku ya Sabato.
Naam. Siku ya saba. Ndio.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Ehe. Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yeyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. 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 Sawa. Ndiyo.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi.
Tosha, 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 mpe. Haya, swali lako kaka.
Sasa swali langu liko Je, sababu mnaifuata Torati, hiyo siku mnafanya kazi ama hamfanyi?
Siku ya Jumamosi, siku ya Sabato. Siku ya Sabato sisi tunafanya kazi kaka.
Sasa na mnaifuata Torati.
Kwani nikuulize, Sabato juma ngapi?
Jumamosi.
Wapi imeandikwa? Nitolee kwa Biblia. Sabato Jumamosi, mimi niwe Mkristo leo.
Lakini kwa Qur'an nitakutolea.
Kwa Biblia, kwani kwa kanisani mnatumia Qur'ani nyie?
Ndio nakwambia siri ni kubwa.
Hata kama siri kubwa, lakini kwa Qur'ani ya Waislamu, wewe ukiamua kufuata Qur'ani sema bismi. Sema bismi.
Nayo unajua
Oh, sawa.
kuamini si lazima.
Sawa. Mimi najua lazima nikubipu kwanza usikie raha. Sasa kaka, nitolee kwa Biblia Jumamosi ndio Sabato ama Sabato ndio Jumamosi basi.
Asante. Ni kweli haijaandikwa.
Haijaandikwa. Sawa. Sasa lakini kwa Biblia inasema siku ya Sabato usifanye kazi yoyote, si ni kweli?
Ni kweli.
Ukaniuliza mimi kwa sababu naiamini Taurati, kwa hiyo ninafanya kazi. Mimi kwa Mungu wangu aliyeniambia, aliniambia nifanye kazi siku zote mpaka siku ya Ijumaa niache biashara nenda kusali.
Okay.
Una habari? Mpe huyo usikie. Mungu anasema sisi kazi kila siku kaka. Hamna cha mapumziko. Pumzika ukiona kwenda kaburini. Ndio maana yake. Soma hiyo mwalimu, 61 ngapi? 62:9. Idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, ya siku ya Ijumaa,
Ndio. Kukiadhiniwa siku ya Ijumaa sala, mmeitwa kwenda sala, endelea.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Acheni biashara, endelea.
Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Ndio. Basi fanyeni hivyo, mpe. Umesikia hiyo?
Nimesikia.
Mungu anasema sisi kwa sababu tunafanya kazi siku zote, Mungu anasema ikifika Ijumaa kukiadhiniwa, wacheni nini?
Mfunge biashara zenu.
Biashara zifungwe, watu waende kwa ajili ya sala ya Ijumaa. Hiyo ndio Mungu ametuambia sisi. Umenielewa? Sasa wewe umeambiwa usifanye kazi Jumamosi, sijui ni siku ya Sabato. Kaka, hebu tueleze Kiswahili. Twende kwa Kiswahili kaka.
Sawa.
Kiswahili ukisikia Jumamosi, mosi maana yake nini Kiswahili? Mosi maana yake nini Kiswahili? Ukisikia mosi, wewe unajua Kiswahili vizuri? Sija kama nazungumza na mtu Kiswahili hakijui. Kiswahili wakielewa?
Siongee na mimi usikie kama nakijua.
Ndio nauliza mosi nini?
Sasa sema ni moja ndio uelewe.
Mimi nakuuliza wewe, mosi maana yake nini? Ama hujui nikuitie mtoto akufundishe mosi? Maana mosi hujui?
Sijui. Sijui.
Pili hujui? Tatu.
Sasa wewe tusiende huko.
Lazima tuende huko kwa sababu kuna hizi siku zimetajwa na majina.
Okay.
Umenielewa vizuri? Kuanzia Jumamosi mpaka Ijumaa, Jumapili. Umenielewa vizuri? Hizi siku zimetajwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tena. Sawa? Maana ambayo ninakwambia hivyo, tunaangalia Kiswahili sisi. Kiswahili Jumamosi maana yake ngapi?
Kulingana na mwanadamu ni moja.
Kwani wewe unaelewa lugha ya Kichina? Ama ni Kiswahili tunazungumza?
Asante.
Tunakwenda Kiswahili. Kwa hiyo lugha yetu ya Kiswahili ndio tunakwenda nayo mpaka siku zetu tumeweka Kiswahili. Hatufuati lugha za Wachina, tunafuata lugha zetu Kiswahili. Kiswahili Jumamosi ni ngapi?
Kulingana na mwanadamu ni moja.
Sawa, kwani kuna kiumbe wa shetani kaka? Mbona sijakuelewa?
Sawa.
Mwanadamu Mswahili sasa, sio mwanadamu Mchina. Mchina ukianza na kuuliza Mchina anajua Kiswahili?
Anaweza jua.
Sasa hiyo ni yako, hiyo ni mpya.
Anaweza jua.
Aya, tuache huko kaka, kwa ufupi tu. Kwa ufupi ni kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu sisi ametuambia tufanye biashara siku zote, ila Ijumaa tuache biashara twende msikitini baada ya kuadhiniwa. Umenielewa? Sasa wewe umeambiwa Jumamosi, alafu mimi nawashangaa nyie. Mimi nawashangaa. Kuna wengine wanaenda Jumapili kweli?
Wako.
Wanasema ndio siku ya Sabato, sawa? Wewe ushai kuwasikia Waislamu wanakwenda Ijumaa, wengine Alhamisi, wengine Ijumaa?
Lakini kuna sababu.
Kuna sababu. Hawaendi wote wanakwenda siku ngapi?
Wanakwenda moja.
Kwa sababu yake ni kwamba imezungumzwa katika kitabu. Hiyo ndio sababu.
Okay.
Tumeelewana vizuri?
Nakusikia.
Ndio wewe umeingia. Kaingia huyo. Kaingia huyo, mpe kiti. Mpe kiti huyo. Mtafutieni kiti. Hana bahati. Hana bahati huyo. Usiposilimu shauri yako jikoni jahanamu, manake hatari kwa usalama. Tunamwambia ukweli bwana.
Mimi nasema hivi.
Wa qul haqu wa zahaqa al-batil wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Kaka, tunaendelea.
Ulize. Tunaendelea.
Hebu msomaji kaa katikati. Msomaji, na kuomba ukae katikati. Wabadilishie hao, wewe ukae katikati, alafu mambo yawe shwari kabisa. Naona bwana, msikae katikati ya barabara, manake hapa kuna kuja ni migari hapa si ya kawaida. Aya, sasa tunaendelea.
Sema nami.
Kwa ufupi kaka, Waislamu tumepewa siku ya Ijumaa kwenda msikitini. Hiyo ndio sabato yetu sisi kwa raha zetu.
Sasa
Umenielewa eh? Lakini tatizo liko kwenu. Wengine wanasema sabato Jumapili, wengine wanasema sabato Jumamosi. Sasa tuangalie, tufuate nani sasa katika hawa?
ile kitu iko, ukisoma maandiko mzuri, tunaambiwa kwamba shetani mwenyewe atajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Kabisa.
So kama wewe ni msomaji wa neno la Mungu utafahamu.
Okay. Sasa katika Jumamosi na Jumapili wanaokwenda siku ya Sabato ni gani yuko sawa, gani amekosea?
Ila iko sawa Jumamosi
Oh, kwa hiyo wa Jumapili wamepiga chini.
bila shaka.
Inna lillahi, watakupiga wewe.
Na pia unajua kuna wale wanaenda lakini hawajui.
Ni kweli wanakwenda lakini hawajui.
Lakini hawajui.
Aha. Kwa hiyo yeye anaenda Jumamosi huyu.
Bila shaka.
Hebu mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu. Mpe huyu pasta mdogo. Pasta mdogo. Yeye kazi yake kukusanya sadaka tu huyo. Ana raha huyu. Lakini usivae yebo yebo, waambie mimi leo nachukua sadaka yangu yote, naenda kununua viatu kibao. Mambo super. Ushanielewa? Au sijali kaka, unajua lazima kwanza nikutie funguo kwanza, angalau kuwe na morimori, alafu ndio tuendelee. Kaka, wewe unakwenda kanisani juma ngapi wewe?
Salamu kwanza, na wewe umesomea kitu gani?
Mpe huyo salamu ndio hii.
Ngoja basi nikusalimie.
Mpe nikuonyeshe. Salamu ndio hii, mpe. Mwalimu 20:19. Salamu ndio hiyo, mpe akusomee. Wewe vipi?
20:19 kitabu ni cha Luka.
Ndio. Yohana 20, kufanya haraka kijana, 20:19. Kitabu cha Yohana.
20 ni Yohana man Luka mwalimu.
Yohana sio Luka.
20:19 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Inasema 20:19 inasema ikawa jioni,
Ndio. Huyo mtoto aende kwa mama.
inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwako wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Milango kwa hofu. Endelea.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Akasimama katikati yao akawaambia, iwe
amani iwe kwenu.
assalamu alaikum. Yesu huyo.
Ah, hiyo kwako pia.
Asante sana.
Naam.
Asante. Tushamaliza salamu.
Wewe unakwenda Jumapili, Jumamosi kanisani?
Haya ndugu, nipeleke pole pole.
Huyu amesema anakwenda Jumamosi.
Mimi naenda Jumapili, shida iko wapi?
Amesema nyinyi mnaokwenda Jumapili mmepiga chini.
Kwa maoni yake hata wewe umesema nimepiga chini.
Mimi sijasema, wewe usinikelee. Mimi nimekuuliza wewe.
Mimi naenda Jumapili, shida iko wapi?
Shida iko hapa. Huyu kaka anasema Sabato Jumamosi. Sabato Jumamosi. Wewe unasemaje wewe?
Aha. Mimi wa Biblia.
Mimi nakuuliza wewe, kama ni kitabu sema inasema mahali fulani.
Kitabu inasema gani? Inasema Jumapili ama Jumamosi?
Inasema juma ngapi?
Jumapili.
Haya, muonyeshe huyu.
Nimuonyeshe.
Muonyeshe.
16:18 Mathayo.
Soma soma, muonyeshe huyo kaka.
Hata yako sawa pia, hujakosea.
Kaka. Kaka wewe kaka bana, usitufanye hatujaenda shule.
Biblia inasema hivi. Isoma basi 16:18 Mathayo.
Subiri kabla hajasoma. Subiri. Jumapili kuna shule.
Hamna shule.
Watu wanaenda kuanzia Jumatatu mpaka wewe ukionekana unakwenda shule Jumapili, watu watakuona huna nini?
Ijumaa. Unataka uko na bidii ya kusoma.
Waislamu, inna lillahi. Huyu bwana ana akili. Yaani unakwenda shule hakuna mwalimu wala hakuna mwanafunzi, ni wewe peke yako. Si utakwenda kufundishana majini kule? Angalia huyu.
Nitafanya revision. Isoma basi.
Subiri. Toa andiko wa Jumapili.
Nishatoa, wewe ndio usikizi wewe.
Mpe asome, mpe asome, mpe asome.
Huyu anahama mada polepole. Sisi bwana tunajua hayo.
Wewe si unajua tena.
Ashaanza kuhama.
Akiruka huku mimi namrukia na kule.
Anasema tuende 19, anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Ikitaja Jumapili simama.
Lolote litakalofanyika duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwite.
Kwa hivyo kiongozi wetu aliambiwa akikataa kitu duniani kimekataliwa mbinguni.
Tosha ase. Okay.
Akisema kiko sawa duniani, mbinguni kiko sawa. Akasema Jumapili sawa sawa.
Kwa hiyo anaitwa nani kiongozi wako?
Petro.
Petro ndiye alisema.
Na wewe unampenda?
Ngoja kwanza.
Bwana uliza unamkubali Petro?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Kwa hiyo Petro ndiye alikwambia. Haya, mpe huyo Petro alikwambia.
Na wewe ngoja kidogo basi.
Ngoja kwanza. Mimi ndio nakujibu, ndio nakujibu.
Haya haya.
Mimi namkubali Petro ama namkataa? Mwalimu, twende 23 hapo hapo. Piga 23 asikie.
Inasema Yesu akageuka akamwambia Petro.
Ndio. Akamwambia nani? Akamwambia Petro. Angalia huyo, mwalimu wako huyo. Sikize mwalimu wako anaitwa nani?
Yesu akageuka akamwambia Petro,
Nenda.
nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu.
Nani? Mpe. Mpe, mpe, mpe. Wewe utakubiri.
Nikuulize. Ngoja nikuulize.
Subiri kwanza. Keti.
Ngoja. Mimi niko na swali. What? Mwalimu alimjanja wewe lakini.
Wewe angalia, mimi nakwambia ukinianzia kwa huko mimi nakubadilisha na njia nyingine. Mimi sikutaka twende huko. Mimi nilitaka utoe Juma, subiri, nilitaka utoe Jumapili ndio siku yako ya ibada.
Wacha tuende huko basi. Ninakuuliza.
Ukaniambia hapana, mimi nakuonyesha ingine.
Mimi
Ukanionyesha mwalimu wako Petro. Petro anaitwa nani na Yesu?
ameitwa shetani.
Kwa hiyo mwalimu wako ni
Si ni shetani.
takbir.
Haiendi hivyo mwalimu.
Waislamu takbir.
Mimi nakuuliza hivi wewe.
Uliza, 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 uliza.
Ukiita mtoto wako ng'ombe, anakuwa ng'ombe kweli? Ukiita mtoto wewe ni ng'ombe wewe,
Inategemea ana mitindo ya aina gani.
Sasa Petro ameitwa shetani, yeye ni shetani.
Huwezi ukamwita mtoto wako wewe chura. Ina maana subiri kwanza.
Anaweza muita hata ng'ombe.
Unaweza kumwita mtoto wako chura, kumbe ana tabia za kichura. Wewe una habari?
Niko nayo.
Alionekana Petro si ibilisi. Petro sio shetani, lakini Yesu alimwangalia kama ona huyu tabia zake za kiibilisi ibilisi. Akamwita wewe subiri.
Ngoja nisomee andiko 16:18 hiyo hiyo Mathayo hiyo.
Sawa, subiri, subiri kabla haijasomwa.
Wewe mbishi kweli wewe.
Yesu alipo mimi ndio mwenyewe hapa Kigogo.
Umekunywa nini na kaka wewe?
Mimi nishameza CD hapa. Una habari? Tena CD yenye maandiko.
Biblia inasema hivi. Nami nakwambia wewe,
Wewe ndiwe takbir.
nami nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu.
Na juu nitalijenga.
Acha kierere bana, haraka ni ya watu.
Takbir!
Si mimi nasoma andiko langu.
Soma tu. Mimi sina shida.
Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu kanisa langu.
Na nitalijenga Safi.
Naomba tulichambue andiko
Kwa hiyo kanisa litajengwa juu ya nani?
Ya Petro.
Na Petro akaitwa nani?
Tusiende huko, achana na huko.
Tunaenda huko huko.
Tunaanza hapa juu.
Wewe ulitaka huko huko mwenyewe.
Nitalijenga kanisa langu.
Kaka, nasema hivi, usiende huko.
Twende huko.
Huko nitakuzika. Ama msemaje Waislamu? Huyu si anamzika huyu. Nimzike. Haya, tunakwenda hivyo hivyo. Mimi nakuzika kaka.
Pole pole.
Haya, twende pole pole.
Nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Taratibu. Sawa. Safi. Aha, haya.
Twende pole pole.
Ndio nini?
Si kanisa la Yesu
Lijengwa kwa nani?
juu ya Petro.
Ndio maana Yesu hajakwenda wapi?
Hajakwenda wapi? Mambo ya kwenda na Petro zimetoka wapi?
Sawa.
Tunamaliza kwamba kanisa lina nani wewe?
Yesu amesema, subiri kwanza. Yesu amesema juu yako Petro nitajenga nini?
Kanisa langu.
Kwa hiyo alijenga juu ya nani?
Ya Petro.
Na Yesu hajawahi kwenda kwa nani?
Okay, Yesu, tusiende kwa Yesu alienda wapi wala wapi.
Jibu kwanza. Subiri kwanza.
Mada iliyoko hapa ni kwamba kanisa la nani? La Yesu.
Angalia.
Ukweli ama uongo?
Kama kanisa la Yesu, ina maana lazima awe anakwenda wapi?
Haijaandikwa alienda kanisani, lakini imesema.
Basi tusubiri hapo hapo.
Na twende pole pole basi.
Subiri hapo hapo. Kama haijaandikwa, ina maana Yesu kama hajawahi kwenda kanisa. Sawa?
Sawa.
Hana dini.
Dini. Yesu ako na dini.
Kwa sababu watu wanaokwenda kanisani wanajulikana dini yao.
Wakristo.
Kama Yesu hajawahi kwenda kanisa, ina maana yeye sio nani?
Usiongeze maneno yako.
Mimi nakwambia nitakuzika kaka huko tunakokwenda.
Haijaandikwa wanaposema. Mimi nauliza, mimi nakuuliza. Yesu alikuja kufanya nini duniani? Alikuja kufanya nini duniani?
Nilikwambia shehe utakuja. Njoo kiti chako hiki ustazi. Shehe wangu, kiti chako hiki. Sasa kaka, mimi nakwambia hivi.
Na kwa hivyo nakuuliza, umekataa kanisa la si ya Yesu?
Mimi nimekataa kwa sababu, subiri kwanza. Mimi nimekataa kwa sababu jambo la kwanza, huyu tunayemzungumzia hajawahi hata chungulia kanisa kwanza. Wacha kuingia, hata kuchungulia hodi huko habari zenu hajawahi fanya. Umenielewa vizuri?
Ukweli hajaenda.
Kisha alikuja akamwambia juu ya huyu mtu nitajenga kanisa, sawa?
Sawa.
Atalijenga juu yake, sawa?
Ya Petro.
Kisha akageuka tena akamwambia, wewe ndiwe Petro, jina lako nani?
Petro.
Jina lingine nani?
Alimwita shetani
Kwa hiyo kanisa linajengwa juu ya nani?
ya Petro.
Ambayo ni ambaye ni
Ameitwa. Ameitwa.
ambaye ni
Wewe kwani shetani wangapi wewe?
takbir.
Wewe, shetani ni wangapi? Shetani mmoja.
Shetani, Ibilisi.
Ni mmoja, hawezi kuwa wengi nao wewe.
Angalia, unajua ukisema shetani, subiri, shetani wako wengi, Ibilisi ndio mmoja. Elimu hiyo hauna, hiyo ni mpya.
Hiyo sina kweli. Lakini nisikilize. Kwa hivyo ina maana kuwa Yesu alikuja kujengea watu jehanamu.
Yesu. Yesu alikuja.
Kwa sababu kama ni kanisa la shetani basi hata Yesu ni lake na yeye na shetani na Petro pamoja.
Yesu, subiri. Hiyo ni story nyingine, ila ukitaka twende huko tunakwenda huko huko. Unajua mimi si bembelezi.
Wala mimi sibembelezi.
Ukitaka twende huko huko tunakwenda.
Sasa
Yesu alikuja kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika nuru.
Kwa hivyo tukiona mahali Yesu anaingia, anaenda kufanya nini?
Kwenda kufundisha.
Ambao ndio umesema kwa mdomo wako kufanya nini?
Kwenda kufundisha. Kwani anakwenda kufanya?
Wewe umesema hivi, usiniruke. Umesema Yesu alikuja kutoa watu katika giza, anawapeleka katika Ndio maana akajenga nini?
nuru. Akajenga kanisa.
Umeona?
Kwenye nani?
Petro aitwa shetani tu kama vile wewe ni kondoo.
Sawa. Kaka, wewe kubaliana tu. Kanisa ilijengwa juu ya nani?
Ya Petro.
Ndio maana Jumapili unasikia wanaanza kusema huko ndani pepo toka, ameingiwa na shetani, shetani.
Yako imekuwa
Alafu wanawatoa, alafu wanarudi tena. Cha ajabu sana. Kila Jumapili wanawatoa na kila Jumapili wanarudi.
Si nyumba yake hiyo.
Hii ni msiba huu. Sasa unamtoa, hebu Mike, wewe kaka.
Mimi niko na swali nilikuwa nimekuja nalo, umenikoroga, umenikoroga.
Oh, lazima nikukoroge ndio ukorogeke.
Okay, mimi swali langu ilikuwa ni hili.
Alete swali sasa.
Hapa tunahubiri habari ya habari njema ili watu waache tabia mbaya waende kwa Mungu.
Ya mfalme wa Mungu.
Si ni kweli?
Kabisa. Hapo safi.
Kwa sababu Mungu ni moja, tofauti ni
Kweli. Ni imani.
sijui imani ama ujanja ya watu.
Hakuna cha ujanja, tofauti ni imani.
Ni imani eh? Na kuna huyu mtu mmoja huwa anazungumziwa sana anaitwa Yesu.
Ndiyo.
Yesu, Isa, I don't know. Mimi nakuuliza, unamkubali?
Ndiyo. Mimi.
Eh.
Sasa unauliza hoteli kuna chakula? Ndio unachoniuliza mimi.
Nauliza unamkubali Bwana Yesu wewe?
Ati ukiingia hoteli kuna chakula? Wewe unataka kuniambia unaweza kuingia kwa hoteli ukakosa chakula kweli?
Haya, kama imeisha.
Eh?
Nategemea na wakati upi.
Ikiisha anafunga mlango.
Oh.
Eh.
Sawa basi mimi nauliza, unamkubali Bwana Yesu wewe?
Eh. Mimi mpe huyo, sikiza Qur'ani hiyo.
Muislamu wewe, Muislamu wewe umevaa
Mpe sikiza Qur'ani. Wewe ukiniambia aya iko.
Korani tena.
Qur'ani iko imeshaandikwa. Wacha mimi. Wacha Waislamu wote mpe huyo sikize.
Waislamu wote. Basi kujeni kanisani nyinyi mmepotea.
Mpe. Mpe huyo, mpe huyo.
Kujeni kanisani.
Sawa, tunakuja kanisani. Tunakuja sana. Wanaosema watanifuata mimi kanisani mkono juu. Unaona hili kanisa? Hii tunafungua kanisa ya kwako. Wewe unakuwa pasta, mimi nakuwa ni mkusanyaji wa sadaka. Kisha nakupatia wewe. Alafu mimi natembea mguu chuma. Tena navaa msalaba wa kilo 50 na uburuta hapa na Garissa. Mimi sina.